Ni kiashiria tosha kuwa Yanga sasa inaanza kubadilika.
Yanga ilishabadilika pale ambapo wanachama wa Young Africans 1700 walinyosha mkono juu na kupiga kura ya ndio kwenye ukumbi pale wa DYCCCC na wakapitisha mabadiliko. Kwa hiyo hii ni rasharasha ya thamani ya bilioni 34 plus kwa ajili ya ujenzi wa Young Africa, na inatupelekea kuona kabisa hii ni sehemu katika muktadha tu wa habari, sio value of the brand, ni muktadha wa habari, ni kipengele tu katika thamani ya Young Africa ambacho kina thamani hiyo ya bilioni 34 plus. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo tunaona kabisa yajayo ni neema tupu, na yajayo chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola, uongozi wake na sisi ambao tuko kwenye secretariat ambao ni watendaji, tupo katika kupambania kilicho bora. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Young Africans imefanya kazi kubwa chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na wadhamini na wengine wote na wanachama wapenzi na mashabiki kuweza kufanya value of the brand iende kuwa juu zaidi. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuona ushirikiano wetu na vyombo vya habari vyote unaendelea kuimarika vile vile, na pia ushirikiano wetu na Azam TV ambao tumeingia nao mkataba unaenda kukaa vizuri na kuweza kutoa muktadha sahihi sanjari na namna ya kutengeneza maboresho ya habari kwa namna moja ama nyingine.
Jana kulikuwa na mkutano ambao kulikuwa kuna mjadala ambao unahusiana na uanzishwaji wa makumbusho ya taifa ya michezo. Nyinyi kama kitengo cha habari sasa wa Yanga mnajiandaaje kutunza kumbukumbu kuhusiana na wachezaji wenu wa zamani labda?
Chochote kina muda wake na chochote kina wasaa wake. Litakapofika hilo tutalizungumzia.
Lakini nyinyi ndio kitengo cha habari na leo tukio mlofanya ni tukio la kihabari. Sasa mnawahakikishiaje labda mashabiki wenu kwamba haya matukio ya leo yanayofanywa na wachezaji kama kina Faisal, inawezekana mtoto atakayezaliwa 2050 atayakuta na atajifunza mengi sana kupitia kwao?
Uzuri ni kwamba Azam TV ambao ni official media partner wetu wana document hivi vitu, na sisi tutaendelea kufanya documentation ili kuweza kuweka mipango sawa. Naamini kabisa tutafanya archives hiyo, na sio hiyo peke yake tu, ni ya kila kitu kuanzia wachezaji wa zamani, historia, na ndio maana pale club tumeanza na duka, lakini hivyo vingine vya makumbusho itakuja. Na Yanga ni kubwa na brandi yake ni kubwa, na tutaendelea kutengeneza ule ukubwa kwa thamani halisi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa hili la leo tuwashukuru Azam Media, tuwashukuru viongozi wetu chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati ya utendaji na mjumbe mmoja mmoja na wote walioshiriki kuweza kufanikisha hili. Mungu awabariki sana. Chini ya kaimu katibu mkuu ndugu yangu Haji Mfikirwa, deal done. Asanteni.